Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine njema ambayo ameweza kujalia na vile ambavyo ameona sabato ya leo tukaweze kuwa hai ili kwamba tuweze kulihimidi na kuliinua jina lake. Kwa wale ambao ni wageni, kwa majina naitwa Boniface Mnene na pia nimetoka katika eneo la Meru na ninamshukuru Mungu kwa kuwa katika eneo hili. Kwa hivyo tutaweza kuomba na baada ya maombi tuweze kuanza. Tupige magoti tuweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, tunakushukuru kwa nafasi nyingine njema ambayo umeweza kutujalia. Yesu mwana wa Mungu, pokea sifa na shukrani kwa katika kiti chako cha enzi kwa ulinzi wako na wema wako. Tunashukuru Mfalme kwa vile ambavyo umeweza kuona ni vema katika eneo hili la Siakago ukaweze kuwa na kundi la wanamatengenezo ambao wataweza kusimamisha msingi wa kweli na ambao wataweza kusimamisha imani ya kweli katika eneo hili na kuwatoa watu Babeli na kuwaleta katika imani yako ambayo ni imani ya mitume na manabii. Kaweze kuwasaidia, kaweze kuwatia nguvu Mfalme, kaweze kuwapa uvumilivu, maana tunajua yule mwovu shetani atakuwa anawapiga vita vikali, lakini Mfalme, tutaweza yote kupitia wewe ambayo utaweza kututia nguvu, na ni katika jina lako Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo tutaweza kupata somo la kutuongoza kutoka katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 35, wakati ambapo tunarudi katika andiko ambalo tumesoma katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 23. Kwanza ningependa tuanzie na kitabu cha Luka 13:35. Kuna jambo ambalo Yesu Kristo analizungumza kwa wanafunzi wake pamoja na Israeli. Anasema namna gani? Anasema Yesu anawaambia angalieni.
Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu.
13. Nasema andiko gani? Luke 13 verse 35.
35.
Nasema Yesu anawaambia angalieni, anawaambia mmeachiwa nyumba yenu, nami
Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe,
nawaambia hamtaniona tena kamwe hata mtakaposema.
hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Sasa anzia yake ni 34. Kuna jambo ambalo Yesu kwanza alilifanya. Yesu alifanya namna gani? Nasema
Yerusalemu, Yerusalemu,
hebu anzia mstari wa 33. Nasema
inasema pamoja nayo imewapasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa.
pamoja na hayo tuende leo na kesho Kwa hivyo Yesu anasema ninapasa kushika njia yangu leo, kesho na kesho kutwa. Siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Endelea kusoma maandiko.
Kwa kuwa haimkini nabii
Kwa kuwa haimkini nabii
aangamie nje ya Yerusalemu.
aangamie nje ya Yerusalemu. Endelea.
Naendelea na kusema,
Neno la Bwana linaendelea kusema namna gani?
Yerusalemu, Yerusalemu.
Sasa Yesu anasema imenipasha nianze safari leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu nabii anaenda kufa nje ya Yerusalemu. Maana yake Yerusalemu wamekataa ujumbe wa malaika watatu ambao Yesu alikuwa ametuma kwao, na wakati watakapokubaliana ujumbe huo, ndipo Yesu angeendelea kuwa pamoja nao na ndipo angekuwa mkombozi wao. Endelea kusoma andiko.
Yerusalemu, Yerusalemu,
Sasa Yesu anapoanza aliangalia mji wa Yerusalemu, andiko anasema akaanza kulilia. Ndio maana anasema Yerusalemu, Yerusalemu, twende wauaye manabii
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako.
na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Endelea.
Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako
Sasa Yesu alipokuja kwa Yerusalemu alikuja ili kwamba aweze kukusanya watu. Maana yake alikuja na ujumbe wa neema ambao kama Yerusalemu wangeukubali, Yesu angekuwa mkombozi wao na tabia ya Yesu ingedhihirishwa kati yao. Lakini wakati ambapo Yesu alikuja akakutana jambo ambalo hakulikusudia, maana wale ambao walikuwa ni wake wamemkataa. Malizia andiko msomaji.
uwauaye na manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako.
Wauaye manabii na Yerusalemu wakawa ni watu wenye kupiga manabii wa Mungu, maanake wakawa ni watu wenye kupinga wajumbe wa kweli wa Mungu. Malizia andiko.
Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako
Sasa Yesu anauliza ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako, na tuliweza kuangalia katika kitabu ni kile cha Mathayo 13 yake ni ya 34, tukaona ya kwamba Ni malaika. Maanake ni ujumbe wa malaika watatu ndio unaokusanya watu wa Mungu na kuandaliwa kwa sababu ya vita kuu ambayo inakuja. Malizia andiko msomaji,
Kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga chini ya mabawa yake, wala hamkutaka.
malizia, soma, angalieni
Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
ya aha, endelea. Amen. Kwa hivyo mpaka watakaposema ya kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kuna jambo ambalo Yesu anadhihirisha hapa, anasema mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hivyo kuna Bwana na Yesu anakuja kwa jina lake. Kuna Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na Yesu anakuja kwa jina la huyo Mungu. Kitabu msomaji cha Yohana 17 aya yake ni ya 3. Ndio maana Yesu anapozungumza na Wayahudi anawaambia ili kwamba muweze kupata uzima wa milele, kwanza lazima mfahamu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na mimi Yesu nimekuja kwa jina lake. 17 aya yake ni ya 3 inasema,
Na uzima wa milele ndio huu,
sasa Yesu anawaambia na uzima wa milele ndio huu, twende wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, twende na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo kuna Yesu ambaye alitumwa na Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na wakati watu watamkataa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni kumaanisha kwamba wamemkataa Mungu. Ndio maana Israeli walipokataa Yesu Kristo kuwa kama mwana wa Mungu, walimkataa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Kitabu msomaji cha Yohana 5 mstari wake ni wa 18. Naenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Wakati watu walikataa Yesu Kristo, wana wa Israeli, Yerusalemu ilipomkataa Yesu, walimkataa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Maana Yesu alikuja kwa mamlaka ya Mungu Baba, na si kusema ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa pekee na wa kweli. Hapana, kuna Mungu wa pekee na wa kweli, na huyo Mungu wa pekee na wa kweli ndiye alimtuma mwanaye Yesu Kristo kudhihirisha tabia yake ulimwenguni. Maandiko yanasema namna gani? Twende basi.
Inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Kwa sababu hiyo, yaani wakati Yesu anadhihirisha tabia ya Baba duniani, Wayahudi walitaka kumuua. Endelea.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Kwa kuwa walisema hakuivunja Sabato tu. Kwa nini?
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
Bali pamoja nayo eti pamoja na hayo Yesu alimwita Mungu nani?
baba yake,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ni Baba yao.
baba yake, akijifanya sawa na Mungu
Endelea kusoma andiko. Sawa. Kwa hivyo Yesu kumwita Mungu baba yake ni kusema ya kwamba yeye ni sawa na nani?
na Mungu.
Ni kusema yeye ni sawa na Mungu. Na kile ambacho kilifanya Yesu aweze kuuawa ni kwa sababu alidai ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini leo vile vile tunakuja kuangalia kuna watu ambao wamekataa Yesu kuwa kama mwana wa Mungu. Wanasema Yesu ni Mungu mwana, maana yake Yesu ni Mungu wa pili. Jambo la pili, wanafundisha kwamba Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ama Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, na watatu hao wanapojumuika ama wanaposhikana, hao ndio wanaitwa Mungu mmoja. Tunakuja kuangalia haya ni makufuru na huyo ni shetani. Na katika kipindi cha mwisho vita kuu iko kati ya unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli kupitia mwanawe Yesu Kristo, ama unaabudu Mungu tatu ambaye ni shetani? Hizo ndizo vita ambazo zinaendelea katika kipindi cha mwisho. Msomaji kitabu cha Mathayo ambacho tuliweza kusoma, Mathayo 11:23. Mada ya leo tunazungumzia mada ya Kapernaumu. Tunazungumzia mada ya Kapernaumu. Kapernaumu leo ni akina nani? 11:23 inasema sasa Yesu anasema nawe Kapernaumu, na kuna jambo ambalo watu wa Mungu wanafaa kulielewa.
Nawe Kapernaumu,
Kapernaumu ilikuwa ni senta ya Yerusalemu, ilikuwa ni kama roundabout. Hapo ndipo watu wa kila taifa walikuwa wanakusanyika, watu wa kila taifa walikuwa wanakusanyikia hapo. Na ukisoma historia ya Biblia utaona ya kwamba miujiza mingi ambayo Yesu alifanya Kapernaumu. Kwa hivyo Kapernaumu ndio waliweza kutazama na waliweza kushuhudia miujiza mingi ya Yesu ilifanyika hapo, na mifano mingi ambayo Yesu vilevile aliweza kufundisha watu nayo alikuwa anafundisha hapo Kapernaumu. Kwa hivyo hapo Kapernaumu ilikuwa ni center ambapo watu wa kila taifa walikuwa wanakusanyikia hapo, na hapo ndipo Yesu aliona ni mahali pazuri pa kudhihirisha tabia ya Mungu Baba. Ndio maana alikuwa anafundisha hapo Kapernaumu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Kapernaumu walikuwa na ukweli wote wa Biblia, na Kapernaumu walikuwa wameshuhudia Ukweli wote wa Yesu Kristo, na watu wengi walikuwa wameelewa ya kwamba kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu na ametoka mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukweli wote wa Yesu ulikuwa umedhihirishwa hapo Kapernaumu. Walikuwa wameshuhudia mambo mengi na maajabu yote ya Yesu Kristo. 11:23 inasema, sasa Yesu anasema nawe Kapernaumu, twende.
Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni?
Je, sasa anauliza, maana nimefanya miujiza mingi hapo Kapernaumu na ukweli wote ambao nimekuja nao kutoka mbinguni nimekuwa nikitangaza hapa Kapernaumu, na kulikuwa na wakaji ambao walikuwa wanatazama miujiza ya Yesu pamoja na mifano yake hapo Kapernaumu. Rudia andiko inasemaje?
Je, utakuzwa mpaka mbinguni?
Je, sasa anauliza, ewe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Endelea.
Utashushwa mpaka kuzimu?
Eti Kapernaumu itafanyaje?
Utashushwa mpaka kuzimu.
Sasa Kapernaumu pamoja na kufunuliwa ukweli wote wa Mungu, Yesu anasema utashushwa mpaka kuzimuni. Twende.
Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako,
Kwa kuwa yaani kama miujiza ambayo ilifanyika pale Kapernaumu, mahali ambapo kulikuwa ni senta ya Yesu, palikuwa ni mahali pake favorite. Twende.
kama miujiza iliyofanywa kwako
Kama miujiza ambayo ilifanywa Kapernaumu, eti ingefanyika wapi?
ingefanyika Sodoma, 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 Sodoma
Eti ingefanyika wapi? Eti ingefanyika wapi? Na tunajua ya kwamba Sodoma iliangamizwa kwa sababu ya ushoga.
ya ushoga,
Tunajua iliangamizwa kwa sababu ya ushoga. Na ndio maana leo tukizungumzia mambo ya Sodoma, tutasema ya kwamba Sodoma imeharibika, ilikuwa imeharibika kabisa na walimhuzunisha Mungu. Lakini sikiliza Biblia. Maandiko yanasema kama miujiza ambayo ilifanyika Kapernaumu ingefanyika Sodoma na Gomora. Tuende.
ungalikuwako mji huo hata leo,
Kwa hivyo Sodoma na Gomora ingekuwa hata siku ya leo.
hata siku ya leo.
Kama miujiza ambayo ilifanyika Kapernaumu ingefanyika kule Sodoma, mahali ambapo Lutu alikuwa, kwa watu ambao walikuwa wanaitisha malaika wazini pamoja nao, maana yake wafanye mambo ya ushoga pamoja nao. Maandiko yanasema ya kwamba kama ujumbe huo ambao Yesu aliuleta hapo Kapernaumu na ambao Yesu alifunua hapo Kapernaumu, kama ungepelekwa Sodoma na Gomora, kama angejitolea kujitoa katika kipindi cha Sodoma na Gomora, haijaangamizwa mpaka leo. Sasa Kapernaumu ya siku ya leo ni akina nani? Last Day Events. Last Day Events 48 paragraph 2. Tunaangalia Last Day Events page 48 paragraph 2. Last Day Events page 48 paragraph 2. Last Day Events page 48 paragraph 2. Kitabu ambacho tumeanza nacho ni kitabu cha Mathayo. Benja. Benja. Mathayo ngapi?
11 23.
Basi verse 23. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Rogers, andiko gani? Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Andiko gani?
John 17 3.
Verse 3. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na mahali pa kuandika, maana hapa ni shule ya kujifundisha. Kuna vita ambazo ziko mbele yetu na tutahitajika kukutana controversies, mapambano, na mapambano iko kati ya ukweli na uongo, na lazima tuseme imeandikwa katika Biblia. 48 paragraph 2, maandiko yanasema namna gani? Soma.
Inasema, of those who boast of the light.
Inasema boast, yaani wale ambao wanaringa kwa sababu ya nuru ambayo wamefunuliwa. Ndio maana Kapernaumu walikuwa ni watu wenye kuringa sana, maana Yesu hapo ndipo alifunua ukweli wote wa Biblia. Endelea.
Inaendelea na kusema, and yet fail to walk in it, Christ says, but I say unto you,
Inasemaje? Soma tu pole pole. Rudia, inasema
of those who boast of the light
wale ambao wanajivunia nuru waliofunuliwa
and yet fail to walk,
na wana fail ama wanaanguka kwenda sawasawa na hiyo nuru.
but I say unto you,
Yesu anasema basi ninasema kwako,
it shall be more
itakuwa vibaya zaidi,
tolerable for Tyre and Sidon
ingekuwa baya zaidi kwa Taya na haingekuwa baya zaidi kwa Taya na Sidoni
at the days of judgment
katika siku ya hukumu. Twende
than for you.
zaidi yako, endelea.
And thou Capernaum,
And thou Capernaum, nawe Kapernaumu.
Seventh Day Adventist,
Eti Kapernaumu ni akina nani?
Seventh Day Adventist,
Wanaitwa Seventh Day Adventist, maana hao ndio Mungu alikuwa amefunulia, ndio Mungu amefunulia ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Vile vile katika kipindi cha Israeli, katika kipindi cha Yerusalemu, Yesu alikuwa amefunua mapenzi yake, maana yake walikuwa wamepewa ujumbe wa malaika watatu ambao unalenga kwa Kristo. Maana ujumbe wa malaika wa kwanza unalenga kwa Kristo. Ujumbe wa malaika wa pili unaotangaza watu kujitenga na Babeli ni kumaanisha kwamba wale ambao watakuwa ndani ya Babeli watakuwa wamejitenga na Kristo. Ujumbe wa malaika wa tatu unasema ya kwamba yule ambaye atamwabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake atapigwa na mapigo saba. Kwa hivyo ni kumaanisha yule ambaye anafaa kusujudiwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana huyo ndiye alikuja kudhihirisha tabia ya Baba. Na ndio maana wakati Yesu alikuja kwa Yerusalemu, alikuja na ujumbe wa malaika watatu. Alikuja na ujumbe wa malaika watatu. Sasa rudia andiko hilo tusikie Kapernaumu wa siku ya leo ni akina nani, ninapoenda kutamatisha kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema namna gani?
and thou Capernaum,
Na basi ewe Kapernaumu,
Seventh Day Adventist,
Waadventista wa Sabato SDA, twende.
who have earned great light.
Wale ambao walikuwa wamepewa nuru kubwa, wamepewa nuru kubwa, wako na Biblia na wamepewa roho nabii, wako na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Twende.
Inaendelea na kusema, which hath exalted into heaven
Aha. Na hiyo nuru ambayo wamepewa Waadventista wa Sabato, maanake SDA, imekuzwa mpaka mbinguni. Twende
in point of privilege,
katika points za privilege ama nafasi, endelea.
shall be brought down to hell.
Kwa hivyo SDA itashushwa mpaka kuzimu, yani shall be brought down to the end.
Kuzimuni.
End ni kuzimuni, itashushwa kuzimuni, maana wamekataa kuenenda sawasawa na ujumbe ambao wamefunuliwa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha 1SM, msomaji, 1SM Selected Message Book 1 page 204 paragraph 1, maana wamekataa kwenda sawasawa na ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake 7 inasema malaika wa kwanza akasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Maana yake watu waweze kumwabudu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Lakini leo ukiingia SDA chini ya General Conference wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza unaosema ya kwamba yule ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ambaye ameziumba mbingu na nchi na bahari. Leo yule ambaye anaabudiwa huko ni Mungu tatu. Na ndio maana tunakuja kuangalia, wakatunga wimbo nambari 12 ukaingizwa na Yesu ambao unasema sifu Mungu wa neema. Na huyu Mungu wa neema ambaye ni Mungu mmoja, wanasema Baba, Mwana naye Roho. Wimbo unasema hivi, sifu Mungu, na unakuanga na utaratibu. Wakati unaimba usikilize vizuri na ukumbuke venye ulikuwa, yaani kila mahali kulikuwa kumenyamaza,